Kama ambavyo unajua kwamba jana Agosti 4 mwaka 2025 ndio ilikuwa siku ya wajumbe kutamba, siku ambayo wajumbe wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanaringa kweli kweli, siku ambayo wajumbe wamekuwa mastaa kuliko staa yoyote yule hapa nchini. Ilikuwa ni siku ambayo wajumbe walikuwa wanafanya mchakato wa kumpitisha mgombea mmoja kwenye ngazi ya ubunge pamoja na udiwani, na tukio hilo ama jambo hilo limefanyika kwa nchi nzima, kila eneo, kila jimbo, lakini pia kila kata ambayo wanahitaji diwani. Jana ndo ilikuwa siku ambayo mgombea akipita anageuka pembeni hivi akimwona mjumbe anamsalimia kwa bashasha kweli kweli, kwa sababu anajua yeye ameshika makali. Na miongoni mwa majimbo ambayo yalikuwa yana upinzani mkubwa na ambayo kabla hata ya mchakato wenyewe kufanyika tayari yalikuwa yameshazua mambo mengi ni pamoja na jimbo la Siha ambalo lilikuwa lina wagombea sita kwenye ngazi ya ubunge, akiwemo anayetetea kiti chake Dr. Godwin Mollel, lakini pia Aggrey Mwanri. Aggrey Mwanri amewahi kuwa mkuu wa mkoa ambaye alitrendi sana, kwa hivyo yeye kwenda kugombea pale Siha kukafanya jimbo hilo kuwa na mvuto, lakini kila mtu akataka kujua Mwanri ataweza kweli kumpindua Dr. Godwin Mollel ambaye yeye amekuwa mbunge hapo kwa kipindi kirefu. Sasa hatimaye matokeo yakatangazwa usiku usiku na Dr. Godwin Mollel akaibuka kidedea. Kura zote zilizopigwa zilikuwa ni 4621 ambapo Dr. Mollel amepata 2646 sawa na asilimia 57.27, huku anayemfuatia Aggrey Mwanri yeye akipata kura 1269 sawa na asilimia 27.47. Na hiko ndicho ambacho kimetokea usiku, wajumbe wakaamua kumrudisha tena Dr. Godwin Mollel kugombea ubunge katika jimbo la Siha mkoani Kilimanjaro.
Chama cha Mapinduzi jimbo la Siha leo kilifanya kura zake za maoni kwa wagombea ubunge wapatao 7. Kwa hiyo matokeo kama ifuatavyo. Kwanza kuna idadi ya wapiga kura ilikuwa ni 5396. Idadi ya wapiga kura wote waliopiga kura leo ambao watakiwa wapige kura leo. Kura zilizopigwa ni 4659. Kura zilizoharibika ni 38. Kura halali ni 4621. Sasa naanza matokeo kama ifuatavyo. Betha Isaac Mlai amepata kura 30. Na Dr. Aggrey Humphrey Mosha amepata kura 45. Mejo Loloinyo Liza amepata kura 119. Petro Robert Kitingara amepata kura 133. Tumsifu Andrew Kweka amepata kura 323. Aggrey Desire Mwanri amepata kura 1269. Basi nashukuru, nafikiri tumeishia hapo. Haya, mwisho kabisa hapa ndugu Godwin Alois Mollel amepata kura 2646.
Endelea kukaa karibu na ST Bongo, kwani tutakuwa tunakuletea updates zote kuhusiana na kila kinachoendelea katika kipindi hiki cha uchaguzi.